Kombe letu leo ubingwa tushachukua. Tunataka kombe letu leo ubingwa tushachukua. Tunataka kombe letu leo ubingwa tushachukua. Tumalizie tena. Haya, mimi naanzisha. Tunataka kombe letu leo ubingwa tumechukua.
Tunataka kombe letu leo, ubingwa tushachukua.
Bas. Bas, bwana mambo vipi?
Poa bwana.
Angalia mbele, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shomari.
Shomari wa hapa hapa.
Hapa hapa mwanangu mimi.
Mtu wa kwanza hizi vizuri kabisa bwana Shomari.
Poa. Poa poa.
Umelizika na performance leo?
Mwanangu nimeridhika. Alafu kikubwa nachoshukuru zaidi kutoka tumepata mwalimu bora na mwalimu anayejua mchezo na anaona hapa na anaona na mbele, kwa sababu ule kocha wetu toka afikia hapa game yani kaka kama miezi miwili tu, lakini anajua timu inayocheza na timu inayoshinda, usharifahamu, na timu ambayo inahangaika tu uwanjani. Kwa hiyo alichokifanya yeye leo, kaona makosa tuliyofanya, ile ni mistake inakuwa, na akafanya sabu, akabadilisha pale mbele na kukaa vizuri tu. Kikubwa ninachotaka kusema, wachezaji wa Simba sasa hivi wamebadilika sana na wanajituma, tunaona, na kwa hali na mali, na watu wengi walikata tamaa. Mimi bro mmoja hapo yani nilikuwa yani dakika 96 bado mimi nilikuwa sijakata tamaa kabisa. Ndio nakaa naweza kupaka wenzangu kanambia wewe ushachizika, hebu mkamateni kwanza. Huyu vipi? Naambia hamna, mimi naamini bado goli lipo. Na mimi naamini bado goli lipo. Kwa sababu gani? Naambia bado goli lipo, naamini. Na kweli nafika pale nataka nishuke chini tu pale nasikia goli tayari. Kikubwa nilichofurahi zaidi, timu yangu kuona imebadilika sana, imebadilika sana na wachezaji naona wanabadilika zaidi. Kama Miquissone namuona sasa hivi anatulia vizuri, na kuna wachezaji wengine kama kina Hussein Kazi, na yule kocha kweli kaja kufanya kazi, kawabadilisha wale wachezaji.
Hauna baya mwanangu.
Yaani mimi mwanangu sina baya.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa John bana.
Unamzungumzaje wewe John wa hapa hapa?
Au hapa hapa.
Unamzungumzaje Ally Salim Katoro?
Yuko vizuri.
Umefurahi?
Nimefurahi tena tena mazima kabisa.
Hauna baya mwanangu. Bwana kaka vipi?
Bwana shwari, mimi kwanza nilikuja, naitwa William Johnson, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja na boti ya asubuhi.
Ngoja kwanza, unaitwa nani?
Nilikuwa na hasira dakika za 80 80, nikawaza naendaje Dar es Salaam. Nimekuja leo sijatalii, sijaiona Ngome Kongwe, sijamuona Kobe, sijamuona Baba Kalsal.
Acha bwana.
Bwana, zambi za yule mtoto golikipa yule wapewe Yanga. Yule bwana yule kipa anajua.
Wapewe.
Anajua.
Hapa. Bwana, umefurahi na kiwango cha leo cha timu yako?
Bwana nimefurahia sana, japokuwa mechi ilikuwa ni ngumu sana. Singida naye ametusurprise. Ilikuwa ni show ya baga, Singida wakaja na miogo. Kwa hiyo Simba tukawa tunakunywa maji tu. Lakini tunashukuru kwa ukubwa wa Simba, wameamua matokeo. Hiyo ndo issue ya kuwa wakubwa. Ahmed alivyokuwa tunakuja anasema tunakwenda kuchukua kombe. Hii ndo Simba ambayo inaonyesha kila kitu, yani nadhani na furaha sana na Simba.
Bwana mwanangu hongera.
Asante sana.
Bwana, finali na Mlandege.
Vipi? Finali naitwa Shukuru Jobu Ndalu, mzaliwa wa Dodoma.
Unaitwa nani kwanza? Wa hapa.
Nipo Zanzibar kikazi zaidi.
Tuambie finali twacheza na Mlandege.
Mlandege watoto wadogo sana. Mlandege watoto wadogo sana. Hawana uwezo wa kudindishia bavu za Simba.
Hawasumbui.
Japo walitaka kutupindua leo hapa. Walitaka kutufanyeje? Kutupindua. Niliona niko VIP, niliona zimeongezwa dakika ngapi? 9. Lakini zile 6 nimeshangaa zimeongezwa na nani tena? Maana wameona wachezaji wa Singida tayari washeshusha tempo ya Simba. Au vipi? Wamesheshusha tempo ya Simba. Dakika ya 88 mchezaji wa Simba nani wa Singida kalala. Zimeongezwa 9. Dakika ya 89 mchezaji wa Singida kanyanyuka, lakini refari wa pembeni yule kachukua bango kalibadilisha kuweka 6 ili waje wamnyoe kiduku.
Basi tuamnyoa finali Mlandege.
Imeenda hiyo.
Wewe mzee wa saluti wewe tulia. Dada njoo, njoo hapa mbele hapa. Ageuka hivi. Mashallah jamani, neema za Allah. Dada mambo.
Poa.
Waitwa nani?
Naitwa Suma.
Unaitwa Suma, wewe hapa hapa.
Hapana, mimi mkazi wa Dar es Salaam.
Wewe umekuja kuangalia Simba.
Ndio, nimevuka boti kufuata timu yangu.
Tuambie timu yako. Tuambie umefurahi kiasi gani na nini kimekufurahisha?
Nimefurahi sana kwa perform ya wachezaji, wanacheza vizuri, wanaonana. Mapungufu madogo madogo naona kocha ameona atayarekebisha. Furaha yangu kubwa ni kuchukua kombe la Mapinduzi kwenda nalo Dar es Salaam.
Wewe utakuwa mpaka finali hapa.
Nipo sana, bado sana kwa sababu na mapenzi na timu yangu.
Acha bwana. Nani amekufurahisha sana leo?
Alinifurahisha mimi ni ngoma tu.
Ngoma.
Yani angekuwepo karibu. Ala, burudani.
Acha bwana. Haya, hongera.
Asante.
Wewe wa Zanzibar pia eh?
Yeah, mimi naitwa Amadi hapa.
Waitwa nani? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wewe wa sehemu gani? Chake Chake, Kikwa Juu, ni au wapi?
Mimi wa Chake Chake hapa.
Wa Chake Chake.
Yeah.
Haya, tuambie performance umeionaje?
Simba mzuri sana na ningeshangaa sana kwamba Simba timu kubwa itoke halafu watoto wadogo wabakie. Mimi niliwaambia mapema wanasumbua mahakama lakini kesi wanayo. Mwisho wa siku mahakama, mwisho wa siku jaji katoa hukumu. Kwa hiyo tunachosubiria sisi na mwanangu huyu.
Naona mtoto wako huyu.
Muulize mwenyewe, wewe timu gani baba? Timu gani? Eh?
Anaogopa watu.
Anaogopa wachawi wengi, Wayanga wapo, tokiona kanyamaza huyu. Wayanga wapo hapa.
Haya, tuambie wewe, nini leo kimekufurahisha sana?
Mimi nimefurahishwa na Simba. Mimi nafurahishwa daima na Simba. Hakuna siku nilohuzunika kwa Simba.
Furahi sana leo.
Kwa sababu Simba kama haijapulizwa firimbi ya mwisho, basi hakikisha Simba haijamaliza.
Basi nyumbani leo wale wali na sato.
Natamani nilale sasa pale. Hasa nimekuta bosi wangu leo hapa, ndio na enjoy kabisa.
Acha wala.
Asante sana bwana.
Haya, mzee wa saluti da mpaka visiwani Zanzibar. Confidence kubwa sana. Nini ambacho kimekupa mzuka huo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Napendaga ile jingo inayoanza kwamba hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anaangamiza, anaua. Huu ni uwanja sasa, huu hapa imekuja amani. Huu ni uwanja amani ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotabirika yasiyoamini ukayaamini, yasiyotabirika yakatabirika. Wow, burdan. Tumeona mpira mzuri. Kikubwa zaidi ambacho mimi nimefurahishwa sana na performance ya kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza bado tulikuwa hatujaweza kuonana vizuri. Kwa sababu gani? Wale walikuwa wana katikati, kulikuwa kuna mtu anaitwa Malucha K na Duke Abuya. Wale walikuwa wanasababisha kwamba viungo wetu wote wachezee juu, kama Fabrice na Kanuti walikuwa wanachezea juu, alafu yule Baba Sar akawa anachezea chini. Kwa hiyo akapelekea pale katikati kutawala dimba.
Yaani tuambie tu leo una furaha kiasi gani? Chama umekuja leo leo, nimekuona kwenye status yako. Leo leo jioni chama linaua.
Yes, nilichofurahishwa na timu yangu kwanza ni high intensity football. Plan ya kocha jinsi ilivyokuwa, baada ya kuona plan A imefeli, plan B ikaja ikatoa matunda. Kwa hiyo niweze kusema kwamba nimefurahishwa na actually overall ya performance ya team nzima. Maana neno team, ile T ya kwanza ni together, ina maana wote mnaposhinda, ina maana ni ushindi wa wote. Kwa hiyo tumecheza vizuri, mapungufu yapo ambayo kocha ndiyo tunamwachia jukumu hilo. Wazungu wanasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inapopiga. Kwa hiyo mimi ngoma yangu haiingii kwenye ufundishaji. Huo ufundishaji mwalimu atazingatia majukumu yake, lakini kwa mimi nimependa washabiki wamekuja tena wengi kinoma. Sasa sijui hiyo siku ya fainali hapa itakuwaje, lakini sasa wale ambao waliokuwa wanaibeza Simba taratibu taratibu, sasa unasikia kumbe ndio mlikuwa hivi. Hapana, kuna kitu kinaitwa transition period. Kuna kipindi cha mpito kwa timu yoyote huwa inatokea hivyo. Arsenal the Gunners 2018 alicheza game 9 bila kushinda hata game moja. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida yanayotokea. Kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu, ndio maana pale katika moto wa timu inasema Simba nguvu moja. Yes.
Mr. Salute, utakuwepo mpaka kwenye finali au utarudi da kwanza?
Inshallah biidhnillah. Nilikuwa ninapenda sana niwepo kwa sababu ndugu yangu Mnole iPhone ananiambia usiondoke, sisi tunawaoneni nyie mara moja moja sana, msiondoke. Lakini huku Baby Zoo ameshaniambia njoo,
Baby Zundo mambo nyumbani.
mke wa taifa dunia nzima.
Basi usimalize.
Kwa hiyo nitaondoka kwenda kuendelea na shughuli zangu Jumamosi, nakuja na jeshi lingine ambalo tunakuja kumalizia hii amani itawaka moto.
Hongera mwanangu.
Basi shukrani sana.
Hizo ni hisia mbalimbali za mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa New Amaan Complex. Hawa ni baadhi ya wale wengi ambao saa hizi wanaondoka wakiwa na furaha, wengine wakiwa kwenye viunga vya uwanja hivi na furaha kubwa baada ya sisi Simba Sports Club mnyama kumnyoa Singida Fountain Gate na kumuondoa kwenye hatua hii na sisi kutinga kwenye hatua ya fainali. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa visiwani Zanzibar, niko na mwanangu hapa Mr. Salute.